Unaitwa nani?
Naitwa Mercy.
Masi. Unaona hapo kwa kitovu chako hapa, hapo chini, wewe inakuuma
Chungu sana,
sana. Naonyesha walichukua inaitwaje hii monthly period, hiyo mikate. Naonyeshwa walichukua mkate hiyo wakufunge wewe. Imekuuma kwa muda gani?
muda mrefu tangu bado nasoma, ni muda sana.
Umezaa watoto wangapi?
Niko na twins alafu na wasichana wawili.
Uko na twins na wasichana wawili,
Twins nilizaa baada ya form 4 kabla niko shule au wako nyumbani.
bado uko shule.
Alafu niko na watoto wasichana wawili.
Uko na wasichana wangapi?
Wawili.
Wawili. Umetamani mtoto kijana? Mzee wako amewahi kuitisha mtoto kijana?
Tayari ako na kijana, hajawahi. Yeye alikuwa anapenda wasichana.
Yeye alikwambia anapenda wasichana.
Alisema yeye anapenda girls.
Anapenda?
Anapenda baby girls.
Okay, asante.
Lakini mama yake alitaka mvulana.
Hapo ndio nilikuwa nakuja.
Tayari akazaa mvulana.
Huku msalia kijana
Mimi sikumzalia mvulana. Sasa mamake alitaka mvulana. Akasema yule mwanamke ambaye atazaa mvulana ndiye atakaa.
ndiye atakaa. Bado uko hapo ama umeshatoka?
Nilikasirika nao.
Ukatoka.
Nikatoka nikaambia mamangu anipeleke college, juu sikuwa nimeenda college bado. So mamangu akanipeleka college ya ualimu, nikatrain, nikamaliza, nikaenda nikafungua shule.
Hii mambo umewahi niambia.
Hapana. So kwenda kufungua shule, akapata mwenye anaweza zaa na yeye mvulana. Akampeleka mpaka akamuingiza kwa nyumba yangu yenye nilijenga.
We sasa hauko kwa ndoa yako. Ndio maana nikakuuliza mara ya kwanza, ndoa yako iko wapi?
Juu mimi niko Siaya, mimi nafunza Siaya.
Unaona ile damu iliyopelekwa,
Yes.
ulifungwa. Haujafungwa kwa ndoa yako. Umefungwa kutoka nyumbani. Jennifer unamfahamu? Sababu naona Jennifer
Ni shosho yangu mdogo nyumbani.
shosho yako mdogo wa nyumbani. Ndio maana nimekuambia umefungwa na nyumbani huko. Simama juu. Njoo hapa. Wekelea mikono yako miwili hivi kwa tumbo. Na kila roho iliyo ndani yako na ikamata, na ing'oa, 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 na kamata, na ing'oa, na kamata, na ing'oa, na kamata, na ing'oa, katika jina la Yesu Kristo. Urudi kwa ndoa yako, uende uzae mtoto kijana in Jesus name. Ongezea makofi mengine mazuri. Kama unataka niendelee, ongezea makofi mengine.